KTN.
Now, opposition leaders continue to criticize the government's proposed Ebola quarantine and treatment facilities in Laikipia County, insisting that the government has ignored public concerns. Speaking at Njukiri grounds, Manyatta MP Gitonga Mukunji accused the government of pursuing the initiative despite growing resistance from Kenyans. He argued that the move reflects a leadership style increasingly detached from the public opinion and consultation. Mukunji further claimed that should an Ebola outbreak be linked to the proposed facilities, President William Ruto and Health Cabinet Secretary Aden Duale must bear responsibility.
Imeweka wazi ya kwamba aidha wananchi wanataka ama wataki, lazima wajenge facility ya Ebola Kenya, quarantine facility ya kusaidia watu wa Marekani. Na mimi nauliza, hiyo ni kuonyesha serikali inapenda Muamerika kuliko vile inapenda Mkenya. Na ya pili ni kuonyesha ile vitu ambayo inafanywa cha nguvu, inaonyesha vile Wakenya walikuwa naishi wakati wa ukoloni. Mashamba ilikuwa inachukuliwa cha nguvu, mali yetu, wasichana, kina mama wote walikuwa wanachukuliwa cha nguvu. Sasa hii maneno ya kufanya vitu cha nguvu ni kuonyesha bado kuna mtu ambaye anaweza fikiria yeye ndio colonizer wa Kenya. Na mimi nitasema tutawafunza adabu, na tukipata kesi zozote za Ebola, the president and the CS are fully responsible of any case that is coming to Kenya of such a serious disease that today tunasema ya kwamba ni ugonjwa ambayo Kenya haijatayarisha. Budget yetu ya health ni kidogo. SHA haifanyi, SHA haisaidii mtu. Madaktari, mahospitali zetu hakuna dawa. Hiyo maneno yote inaonyesha how unprepared we are kwa hii maneno ya Ebola.
All right, still on that beat, Kenya is strengthening its Ebola preparedness measures, with the Ministry of Health emphasizing the urgent need to fully operational quarantine centers to contain any potential cases before they spread. Public Health and Professional Standards Principal Secretary Mary Muthoni says the government is committed to establishing quarantine facilities across high-risk areas, insisting that the centers must be able to place at whatever cost to ensure exposed individuals are safely quarantined while confirmed cases are isolated and managed appropriately. The PS spoke during a spot check visit to the Malaba border.
Wengine tauna tu sanitizer, lakini ule akikuja usishike yeye, unapatia yeye anataka, yeye anaenda.
Sisi tukitoka ng'ambo, ukifika hapo unaosha mikono na unasimama hapo na unapimwa, alafu sasa unaenda. Ukipata kama uko na ugonjwa, wanakwambia simama kwanza, lakini kama huna wanakwambia enda.
If we had 47 quarantine centers in this country, I would be sleeping easy. But right now, I'm still restless because we need those quarantine centers at whatever cost. We need, when we have a case, a confirmed case, there is somewhere we can quarantine, we can isolate them. And if we have exposed individuals, there's somewhere they can be quarantined. That's the difference between quarantine and isolation.
All right, and that's a wrap for us here on KTN Weekend at 1. Thank you so much for your company.